Na mtazamaji wa MSJ TV, ni kukaribisha katika kipindi maalum, kipindi ambacho kinakujia live kupitia MSJ Radio. Mimi ni Sister Scholastica Tesha, ungana nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nipo na wageni kutoka katika chuo cha uandishi wa habari Morogoro na chuo cha Mtakatifu Josefu. Katika chuo cha uandishi wa habari Morogoro nipo na mwanafunzi na pia ni makamu wa rais katika chuo hicho, Bi Elfaraja Abeli, na katika chuo cha Mtakatifu Josefu nipo na Mr. Milulu. Na Elfaraja Abeli atatuelezea ni yapi ambayo wameyaweka kama msingi ili kupambana na virusi hawa wa corona wanafunzi wanapoendelea na masomo haya katika kipindi hiki. Elfaraja, karibu sana katika studio zetu za MSJ Radio.
Asante sana mtangazaji. Jina langu naitwa Elfaraja Abel kama ulivyokwisha nitambulisha, ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari Morogoro, lakini pia ni makamu wa rais chuo cha uandishi wa habari Morogoro. Kwa upande wetu sisi mpaka sasa hivi chuo kimeshafunguliwa, wanafunzi wamesharudi chuoni, japokuwa wengine bado wanaendelea kuripoti, na tumeshaweka tahadhari kutokana na tamko la serikali tu mara baada ya kuweza kutamka kwamba vyuo vimefunguliwa na kutoa utaratibu ya kwamba wanafunzi wakirudi vyuoni vitu gani vinatakiwa vifanyike ili kuweza kujikinga na gonjwa la corona. Mpaka sasa hivi tumeshaweka miundombinu rafiki kwa kila mwanafunzi, tuna ndoo lakini pia sabuni ambazo tunajaza maji. Mwanafunzi kabla ya kuingia getini ananawa au anapaka sanitizer pale pale getini, tuna sanitizer lakini pia kuna maji tiririka. Lakini pia tunahakikisha mwanafunzi lazima anaporipoti chuo lazima awe na barakoa zisizopungua 3 ambazo zitamsaidia yeye kama yeye kujikinga na kumkinga mwanafunzi mwingine. Lakini pia
Pengine tangu mmefika chuoni tarehe 1 Juni, pengine yapo mafunzo yoyote ambayo wanafunzi wamepewa baada ya kufika chuoni, namna ya kujikinga? Manake tunajua wanafunzi wana ile namna ya kuhagi, namna bado ya kusema rafiki yangu nimekumisi, waenda wakapeana mikono. Na vipi, kuna semina yoyote ambayo wamepewa mlipofika chuoni au kuna utaratibu gani ambao chuo kama chuo umewekwa?
semina zipo na mpaka sasa hivi tumeshafanya semina mara mbili. Siku ya Jumatatu ya tarehe 1 wale wanafunzi ambao waliwasili siku hiyo waliweza kupewa semina, lakini pia tunakumbuka kuna baadhi ya wanafunzi wengine ambao bado hawajafika. It means tumetenga hii wiki nzima ni kwa ajili ya kutoa semina tu, kwa sababu wanafunzi wanakuja leo kaja huyu, kesho kaja huyu. Kwa hiyo semina ambayo ameipata mtu mwingine anatakiwa huyu naye ambaye amechelewa hakuipata anatakiwa aipate. Kwa hiyo tulifanya Jumatatu, lakini hata siku hii ya leo pia tumeweza kufanya semina kwa wale ambao hawakuhudhuria siku ya Jumatatu, wameweza kupewa semina. Kwa hiyo kwa upande wa swala la semina tunalifanya na tuna wataalamu ambao wanakuja pale wanafanya semina kuhusiana na kutuelimisha ni namna gani ya kujikinga na masuala ya ugonjwa wa corona, lakini pia ni namna gani tunaweza tukajiepusha kwa namna moja ama nyingine tusiweze kumwambukiza mwenzetu na sisi tusiweze kuambukizwa.
Pengine nitarejea kwako, labda tuende kwa Mr. Milulu ambaye ni mwalimu pia na ni mlezi wa hivyo vyote viwili. Mnashirikiana kwa pamoja, chuo cha uandishi wa habari Morogoro pamoja na chuo cha Mtakatifu Josefu. Ni mikakati gani au ni mipango ipi ambayo imeiweka kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuwa salama pindi wanapoendelea na masomo wawapo chuoni? Karibu sana Mr. Milulu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza ningependa kuwashukuru kwanza waandishi wa habari wa MSJ Radio pamoja na TV kwa kuanzisha kipindi kama hichi ambacho lengo lake ni kuwapa habari wanajamii kuhusiana na hasa ugonjwa wa corona ambao umejitokeza. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kutupa afya njema mpaka sasa, wanafunzi wameweza kurejea vyuoni pasipokuwa na homa ama vipi, pamoja na walimu wao. Lakini la tatu ni shukuru management ya vyuo vyote viwili upande wa St. Joseph College pamoja na MSJ kwa kuhakikisha kwamba wamejipanga Kwa mikakati kimikakati kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaishi katika mazingira mazuri, ikiwemo ugonjwa huu unatuepuka, na sisi tunaomba Mungu kwamba ugonjwa huu uishe kabisa na utokomee kwa Tanzania, usiwepo kabisa.
Barabara kabisa. Mtazamaji wa MSJ TV, ndivyo Mr. Milulu anavyosema namna ambavyo wamejipanga kama chuo kuwalinda wanafunzi, kuwaweka wanafunzi waweze kuwa salama. Pengine Mr. Milulu, nirudi kwako.
Ndio. Yes.
Huenda wapo wazazi ambao wanaogopa kwamba nikimpeleka mwanafunzi wangu chuoni huenda akawa apata hii shida labda ya kupata corona, akapata shida itakuwaje, sio nini. Anangoja kwanza wanafunzi wakae chuoni kwanza, wakae, baadaye ndio waruhusu kwenda chuoni. Wewe kama mlezi na mwalimu unawaambia nini wanafunzi ambao bado wako majumbani wanaogopa kuja chuoni?
Mimi kikubwa nachoambia wanafunzi kwamba kwa sababu toka tarehe 1 mwezi wa 6 vyuo vilikuwa vimeshafunguliwa na mpaka serikali imeona kwamba wanafunzi waanze kuja kuanza na masomo, tayari washaona kwamba trend ya maambukizi inaendelea kupungua siku hadi siku. Sawa sawa. Kwa hiyo wakaona kwamba effect au madhara ambayo yanaweza kutokea ni sio kwa kiasi hicho. Lakini pia tayari serikali ishatoa tamko kwamba tunaporudi chuoni lazima wanafunzi wapatiwe elimu. Na kitu cha kwanza tulifanya tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3 ni kuhakikisha kwamba tunatoa semina. Na kama siku ya Jumatatu itoka semina ya kwanza ambayo ilitolewa na madaktari wa hospitali kubwa. Lakini leo siku ya Jumatano tumepata semina kutoka na wataalamu kutoka Aga Khan Hospital tukishirikiana na sisi management ya vyuo vyote viwili, MSJ pamoja na St. Joseph College. Lakini niwahimize, niwaambie tu wazazi kwamba hali ni shwari kabisa katika hivi vyuo vyote viwili, hali ni shwari, na naamini vyuo vyote Tanzania kwa sasa hali inaenda tu vizuri, maana trend ingeongezeka kwa sasa, wanafunzi wanazidi kuingia wengi, na kama ingetokea effect hiyo tungeanza kuiona mapema sana. Lakini niwatoe hofu, kikubwa ni hofu kama Rais wetu Magufuli alivyozungumza kwamba tunashindwa sisi ni kutokana na hofu, uoga tulionao.
Woga unatia.
Lakini naamini tukondoa hofu, ugonjwa huu wa corona utapotea kabisa, na kumshirikisha Mungu, tutafanya maombi kwa wingi kama unavyosema, tusali sana, naamini ugonjwa huu utapotea. Lakini pia tuhakikishe kwamba tunafuata maagizo ambayo yanatolewa na Wizara ya Afya.
Kunawa na maji tiririka ndio habari ya mjini, kujifukiza nayo ni nzuri kabisa. Na tumeona kwamba wanafunzi pia wameandaliwa sehemu ya kujifukiza, kwa yani wengine wanasema kwa kupiga nyungu. Kwa hiyo walimu pamoja na wanafunzi, serikali ya wanafunzi haijawa nyuma kuungana na Rais Mheshimiwa Dr. John Magufuli kusema kwamba watu wanawe, watu wasali, watu wajifukize. Basi naamini kwamba wanafunzi watakuwa salama kabisa. Na wanafunzi ambao mnaendelea kunitazama sasa hivi ambao mpo majumbani mnaogopa, mnakuwa na hofu, na wazazi na walezi ambao mnaendelea kuwakumbatia watoto wenu majumbani, mwaruhusu watoto waende vyuoni, so watakuwa salama kwa sababu serikali ishatoa tamko namna ya kuwakinga wanafunzi. Na semina kama mwalimu alivyosema pamoja na mwanafunzi pia tayari wameshasema kwamba semina zinatolewa. Jumatatu madaktari kutoka hospitali kubwa wametoa semina, na leo siku ya Jumatano pia madaktari kutoka hospitali ya Aga Khan walikuwepo kwa ajili ya kuwapa wanafunzi elimu namna ya kujikinga na COVID-19. Elfaraja, kwa upande wako kama makamu wa rais katika chuo cha uandishi wa habari Morogoro, pengine ukiangalia idadi ya wanafunzi wa chuo hiki, ukiangalia idadi ya wanafunzi kabla ya chuo kufungwa na sasa hivi wanafunzi wakoje, wamekuja kwa wingi au wengine wamesalia majumbani?
Kusema za ukweli, wanafunzi wamekuja kwa wingi kwa sababu na ukiangalia sasa hivi tunapokea new intake. Kwa hiyo wanafunzi ni wengi, wale wa new intake ambao wanaingia ni wengi, lakini pia hata wanafunzi wale ambao walikuwa bado wanaendelea na masomo yao mara baada tu ya corona, janga la corona kutokea na vyuo kufungwa, wameweza kurudi chuoni. Ni wachache ambao bado hawajaanza kuripoti, lakini tunatarajia mpaka wiki ijayo wanafunzi wote watakuwa wamesharudi chuoni.
Pengine una chochote cha kuambia kabla tujafungafunga kipindi chetu, una chochote cha kuambia wanafunzi ambao bado wamesalia majumbani?
Mimi kikubwa ninachowaambia ni kwamba turudi au warudi chuoni ili kuweza kuendelea na masomo, kwa sababu kama alivyoweza kuongea mwalimu mlezi hapa, mpaka serikali imeweza kuamua kufungua vyuo, it means wameshaweza kuona hali halisi ya maambukizi ipoje, imeweza kupungua kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ninachowashauri wasiogope, warudi waweze kuendelea na masomo yao, wamalize kwa wakati na mambo mengine yaendelee. Lakini pia wazazi wawahimize watoto wao waweze kurudi, lakini kikubwa wawape yale mahitaji muhimu ambayo yanahitajika Wakirudi chuoni wawe nayo, ikiwemo sanitizer, barakoa za kutosha, lakini pia elimu kwa wazazi wakitusaidia kwa namna moja ama nyingine kuwaelimisha watoto wao kabla hawajarudi chuoni, itakuwa ni rahisi sana. Tutawarahisishia hata walimu wetu au wataalamu wetu wanapokuja kutoa elimu kwetu sisi wanafunzi, itakuwa ni rahisi zaidi kueleweka, tofauti na mwanafunzi akitoka nyumbani haelewi chochote kabisa, inakuwa ni tatizo.
Hasa pengine elimu ambayo inatolewa na madaktari waliofika chuoni kuwapa elimu imewasaidia au inawasaidia au wamerudia yale ambayo mmeyapata? Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alikuwa anajitahidi sana kutoa elimu kupitia vyombo vya habari mkiwa nyumbani. Je, elimu ambayo pia madaktari ambao wametoa, je, wamerudia au ni wameleta vitu vingine vipya?
Elimu walioitoa haitofautiani sana na ile ambayo tulikuwa tunaisikia tukiwa bado tupo majumbani. Elimu ni ile ile, lakini kikubwa walichokisisitiza ni swala zima la kuondoa hofu. Unajua hofu ni kitu kimoja ambacho kinaweza kikakusababisha kwa namna moja ama nyingine ukazalisha kitu kingine tofauti na kile ambacho kipo. Kwa mfano tu, unaweza ukawa unapita msituni ukiwa na hofu ya kwamba simba anaweza akatokea, it means hata mjusi akipita tu nyuma yako unaweza ukahisi ni simba anakuja, na inaweza kupelekea labda ukapata mshtuko wa kitu chochote kile, lakini ukiondoa hofu kila kitu kinaenda sawa.
Unahisi ni yeye.
Ni kizima walichokisisitizia ni kutokuwa na hofu. Kwa hiyo hiyo ni elimu mojawapo ambayo tunaendelea kuipata, lakini pia na namna ya kujikinga tunaendelea kufundishwa na kufundishwa na kufundishwa.
Naam, sodata. Rais naye tangia mwanzo kabisa COVID-19 ilivyoanza kuzuka tu, rais alisema msiwe na hofu yoyote, mwaminini Mungu, ombeni, nendeni kanisani mkaombe, kimbilieni msikitini mkaombe. Hii ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, na ndivyo watu wanavyoondolewa hofu. Tanzania watu wanafanya kazi, wanaendelea na shughuli kama kawaida, na tunavyoendelea kuona wanafunzi wanaendelea kusoma, walimu wamejitokeza, wanaendelea kufundisha madarasani, wanafunzi wanapokea elimu, mambo yanaendelea kama kawaida. Hofu inaweza ikaibua mambo mengine, hofu inaweza ikaleta mapresha, manini, masukari inapanda, lakini kwamba tukiishi bila hofu, tukaishi kwa imani kama tunavyoendelea kusisitizwa rais na watu wengine ambao wanaendelea kutupatia elimu, Mungu aendelee kuwabariki, uendelee kutuondolea hofu, kwa sababu hofu ndio kitu ambacho kinaendelea kutusababisha tukapata shida nyingi zaidi. Mr. Milulu, pengine una chochote cha kusema na kuambia wazazi, walezi na wanafunzi waliosalia majumbani?
Mimi ni washauri wa wanafunzi waliopo manyumbani pamoja na wazazi kwamba vyuo vishafunguliwa toka tarehe 1 mwezi wa 6 na tayari ushaandikwa tarehe 15 ni mwisho wa usajili. Baada ya hapo maana yake itabidi waandike barua za kuahirisha semester. Kwa hiyo ungeona kwamba gap lilobakia ni dogo sana, lakini pia kuna watu ambao baada ya muda mfupi sana wataenda kufanya mitihani yao. Kwa hiyo hawa watu bado ambao wako nyumbani wanakosa vipindi. Vipindi tumeanza toka tarehe 1. Si tarehe 1 tumeanza kufundisha. Vyuo vyote viwili, MSJ pamoja na St. Joseph, tumeanza kufundisha, na vyuo vingine tarehe 1 wameanza kusoma. Kwa hiyo niwaombe sana wanafunzi wanaokaa nyumbani, mnapoteza staki yenu ya kusoma. Njooni msome, muda unaenda, muda ni mchache. Lakini pia kunawa mikono, at least kila mtu iingie kwenye ubongo kwamba kunatakiwa kunawa mikono, kwa sababu ni kitu ambacho hakijazoeleka. Kwa hiyo kama ulivyosema, hawa wataalamu wanapokuja, lengo ni kutukumbusha kama vile kufanya ibada, unakumbushwa, baadaye unakuta unazoea. Unaweza kushangaa umelala umeamka unanawa mikono kitandani.
Mambo mazuri kweli kweli. Kwa hivyo kumbe taasisi za elimu zinaweza zikaamua zikanunua ndoo, zikanunua sabuni, sanitizer, lakini wanafunzi wakashindwa kuzitumia kwa uzuri. Lakini sasa Mr. Milulu kama mlezi na mwalimu anawaambia wanafunzi, yani miundombinu yoyote ambayo imeandaliwa kwa ajili yao waitumie ipasavyo, wasichoke kunawa. Wanafunzi popote pale mlivyo, mkiwa vyuo mbalimbali, hata sisi tumeandaa ndoo kwa ajili ya kunawa, zimeandaa sanitizer, tumieni vifaa ambavyo vyuo vimeandaa. Na mpaka kufikia hapo mimi sitakuwa na la ziada sana kupitia studio hizi za MSJ Radio na MSJ TV. Nilikuwa mimi Sister Scholastica Tesha na mwanafunzi kutoka Chuo cha Uandishi wa Habari Morogoro, Elfaraja Abel, pamoja na mwalimu na mlezi wa chuo cha Mtakatifu Josefu Mr. Milulu. Niwashukuru sana kuendelea kututembea katika studio zetu za MSJ Radio pamoja na MSJ TV. Niwakaribishe tena kwa siku nyingine tuweze kushare mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na maendeleo ya wanafunzi, wanafunzi waliofika vyuoni na mambo kama haya. Karibuni sana na asanteni sana. Karibuni tena.
Asante sana.
Watazamaji wa MSJ TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Mimi ni Sister Scholastica Tesha, endelea kufuatilia matangazo haya kupitia MSJ TV na MSJ Radio. Asante sana. Bye bye kwa sasa.
MSJ.